Basi kuna mtu anapana dawa. Bakiwaambie muombaji mmoja na yeye achanjaki, yeye anachukua kama majani, usichukue. Mnanielewa? Tuko pamoja? Yeye anapanaka tu ya dawa ya kunywa, usichukue dawa ya nini? Ya kunywa. Ambatana na Mungu. Unaonekana kama umemkufuru nani? Mungu. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Mnanielewa namna ninavyowaambia? Tunafundishana neno la Mungu likusaidie. Kwa sababu kwenye huko unapenya pabaya, mtu anakuwaka mvumilivu. Vyangu vya kuondoka niende mwinchi za mbali kutokea. Kuna mtu anapana dawa. Dawa gani atakupa uende Ulaya? Wengine walipewa dawa ya apate diploma. Wewe ndio utakamata kama utaweka chini ya ulimi, utakuwa unaandika utapata. Maana yake ile diploma hukupataka. Wewe haujapataka diploma, uliiba. Ulikamata kwa njia za kimagendo, njia za uwizi. Wewe ni mchawi. Sio tuambia tuombe. Tuombe watu wanagagala wanaomba kumbe hujawahi tubu. Mungu atuhurumie. Dhambi zinazuia. Sawa? Kumbe Mungu atusaidie. Na tumjue kukufuru dhambi ni nini. Wewe unawazaka dhambi ya kupigana tu. Mungu atusamehe sana. Mtu mmoja aliniambia juzi, asemi yali jana, asemi kuna mama mmoja walimuuliza kwa sababu ya kwenda Ulaya, akaenda akasema kwa sababu bani yako na watoto abana wanaume walikuwa wanaenda haraka. Akaenda sema hivi, aseme mimi nataka niende Ulaya. Una mwanaume? Sina mwanaume. Sasa anasema sina hauna mwanaume ili wamsaidie haraka. Sasa akasema vile. Siku ngapi? Mume wake anagonjwa. Mume wake akakufa. Sasa hana mwanaume. Akome sasa. Maneno hata ndio kweli mko mnatafuta kwenda. Kuna vitu vingine hamtaki kusema. Hata ndio mko nasema sema mimi niko hivi waliniacha na watoto tu mkiakimbia. Na mke wako yupo. So wakawie kama utakawia bora utaendaka tu. Hakuna mata bakiaka mkana. Mnaweza kama mata bakiaka mkana. Bataendaka tu. Amen.
Amen.
Hakuna mwenye atabakia mkambi. Useme mimi nitoka kule nimekimbia vita. Bata kuelewa. Itaenda polepole pamoja na kuomba kwako Mungu ataisaidia. Mtu kwa anaenda ambia mtu mwingine, ubalibaka mtoto wangu na abakumbakia mtoto. Hizi dhambi zitaungamiwa wapi? Mwingine anaenda kamata mtu aenda ingiza mtoto wake wa kike ngwasha mbaka damu inatoka. Si hatari. Nakwambia ni hatari, shetani analeta mbinu ya kukosesha watu paradiso. Lakini kile niko nakwambia paradiso ni nzuri kuliko vyote nyinyi mko mnakimbilia. Ulaya ya kwa njoo mbinguni. Huku kote mbinguni hatutagonjwa tena. Lakini niko nakwambia mngekuwa kusinga. Msikie nyoko Ulaya namna wako wanalia wanatafuta hata na maombi. Mtu ashakuwa Ulaya lakini hapana kutafuta muombaji. Saidia niombe, sio ushafika utakwambia tena wewe. Ulisema kama kufika Ulaya njoo utapata raha. Lakini nini tena unalia? Nini nalia? Nateseka. Niko huku mimi siwahi gusa hiki. Nateseka niko huku siwahi pona. Mtoto unanihangaisha. Huku wakataka banihangaje watoto. Hiyo ni Ulaya. Mungu atuhurumie. Amen. Tunasoma neno la Mungu. Tuendelee kusoma baba. Tunasoma hii Yohana nani wa kwanza, Yohana wa kwanza 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Yohana 5:16 17. Some tunazungumzia juu ya kuondoa tamaa. Mungu hawezi kukujibia ungali na tamaa. Tamaa iko ndani yako, Mungu atakujibuje? Simama usome baba yangu.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:15 mpaka 17.
Biblia inasema. Huyo anasinzia. Twende.
Kama tukijua kwamba atusikia.
5:15, 16, 17.
Okay, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Ndiyo. Kama mtu akiona ndugu yake ametenda dhambi sio kuwa
Ya mauti.
na mauti, huyo mtu ataombea mwenzake na ile dhambi mwenzake Mungu atamsikia. Maana dhambi ziko mbili, kuna dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Ndio maana waturuhusu tuwe tunaomba.
Kuna nzambi zenyewe tunaombaka juu ya maombi yetu, Mungu anasema juu analia sana juu ya huyu, ndamsamehe huyu. Ndio maana kuomba ni kuangalia tunaomba je. Tunaomba kwanza tukutoe kwanza, tukutubishe utubu ili tuombe maombi yasikiliwe na maombi yafike mbinguni. Nzambi nyingine ya nini baba?
Iko zambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
Mnasikia? Ndio maana uko nakutana muomba wanakuambia hivi, ula aponyeshaki. Yeye ndio ataenda kuponya dhambi yenyewe wanakataa. Tuwa tunaulizana. Mungu atuhurumie. Mimi naombewa siponaki, ule mwombaji aponyeshaki. Kumbe kuna nzambi, kuna maombi mengine tunaombeaka watu. Bana nzambi yenyewe sisi hatuwezi kuombea nzambi kaombe. Ataomba juu ya nzambi yenye naruhusiwa iondoke. Lakini kuna nzambi nyingine atakiwa aombe. Na hata aombe hata jibiwa. Ni nzambi hiyo ya kukufuru Roho Mtakatifu. Hata tukuombea hapa. Utaenda utasema sema nishaomba na watu wengi. Hata na ule mama wa tumbo wazi nishaomba naye sikujibiwaka. Na mchungaji fulani, na ule mwingine mchungaji, na ule mwingine mtu muombaji mkubwa sikujibiwaka. Wewe jiangalie, una dhambi ya mauti yenyewe uyaondowaka. Inabidi kama utafunga ulie siku 5 bila kula bila kunywa. Mungu aiondoe. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Tuko salama. Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yako angalia namna unavyoongea. Unaongeaka nini? Na tena mwenyewe vinatuletea dhambi ya mauti ni kusema. Unasema sana. Huko unasema kwamba unakufuru ile maneno yako. Mungu atuhurumie. Hey. Ukijua mahitaji shaka kawia, mtu alikutabiria ilikuwa utabiri wa kweli. Unasema sema ni bongo. Angekuwa Mungu alisema kasi angetimiza. Kumbe Mungu alisema. Twende hivi. Mungu aliambia kwa Israeli, mtatoka Misri, mnaenda Misri, mnatoka mnaenda mnafika Kanani. Bali fikaka.
Habakufika mama.
Kama Mungu akusemaka.
Alisemaka.
Habakufika. Lakini kwa sababu ya dhambi Mungu akakatiliza safari yao. Mtu anakia kwambia sema Mungu akisema, mtu anakuuliza swali. Kama Mungu anashaka sema neno hatatimiza. Sikia Mungu anakuambia, hapana, Mungu anasema hatatimiza. Mimi bashaka nitabiri. Ah, bali walikuwa ba uongo. Walikuwa ba uongo. Sasa kama kitimilika, hapana. Bali kudanganya. Na unaitika ndio bila kujiuliza konte na moyo wako. Hivi ni mimi ndio nilituma hii hitaji yangu itajibiwa. Hii muda yenyewe nilikuwa kwa maombi na ni muda nilitoka nyumbani, nilizungumza mangapi? Niliongea nini? Nilitetana? Mungu atuhurumie. Tuseme kama vile kuna mtu alilota, akalota mtu kuna gonga mlangoni. Anafika kudirisha na gonga lakini yeye asikia analala. Ule mtoto alikuwa anamletea msaada. Mtoto kaisha mwambia ulikuwa unagonga mlango yako, dirisha yako. Kutoka nje ule mtu ashatoka. Tafuta mtu alikuwa tena. Kwenda na bafuata na kutana wengine wanaanza gabuliwa mikate na maji. Ndoto yake hiyo. Kufika pale nza angalia, mbona mimi mnaniima? Wewe ulichelewa, utakula sasa kwa vingine. Uniambia hiyo maombi ilikuwa ya uongo. Kama mtu alimtabiria maombi ni ya uongo, yeye njoo alilala kiroho. Mungu akaja kumletea sasa zawadi, akakutana shaka kufuru. Mungu akamtafuta amuone, akarudisha viatu. Hata njoo mtu ana ndoto zako ndio zinakwambiaka niko vizuri na Mungu ama ni mimi ndio nimekosea Mungu. Mungu hayakuwaka hayawahi kuwa na kosa. Hata utakuwa unaenda mwambia sasa Mungu mimi ulinikosea hapa. Mungu anakuambia wapi? Angalia pale. Tena itakuwa vizo. Atakuwa anafungula hivi anatoa kwanza unapata unajiona. Wakati nikutaka kujibu haiko njoo huyu uko hapa. Ulikuwa unasema nini hapa? Na majibu zilikuwa ni majibu haya. Ni kweli unakuta unafanya tu hivi. Anakuambia wewe tu motoni. Nenda tu motoni. Nilikukosea hapa. Hapana kunikosea. Mimi ndio wakati ukia kunijibu. Ulikutana niko naongea vya mubaya hivi. Wewe peke unafanya hivi. Na ndio mimi Mungu atusaidie. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Nimechoka na njaa. Maana hakuna kitu kenye Mungu yeye hautamshindaka. Utakuwa na sehemu yeye anafungua atakuwa anafungula katere. Unaongea kuongea anafungula TV. Angalia pale. Ulikuwa unafanya nini pale? Siku ya mama jua alikuja, wakutana ushatoka hapa uko hapa. Niko nakosa hapana baba. Anauliza huyu, siku nikuletea mwanaume ulikuwa wapi? Ulikuwa unaanza wazo kama upate tu kurendera urendera uchukuliwe tuende na wewe basi waone kama uliolewa wapi. Haiko ndio kisema kwamba unawaza na wakule na mwanaume ndio alikuwa ashasimama hapa. Aseme yo, kumbe ndio hivyo, wewe peke kitu unakata tamaa. Mungu atusaidie.
Amen.
Babulaya na banakuja. Mimi nitaka enda Ulaya, wewe Mungu uko mbaya. Kwa miaka mingine kwa niache.
Mungu anakwambia siku Ulaya wako vitaka hivyo, angalia gisi huko. Anafungula kwanza TV, angalia pale. Unaona wakati Ulaya mko mnasogea, Mungu anataka jibi. Ukakuta sasa na wewe unasema abakujibu haraka. Wewe njoo ule unakuwa kwa madao.